Dalili ni kama utaona wingu jeusi na dunia yote itafunga giza saa ile ile, na halafu utaona kitu kama upepo wapuzia kama kujaribu hivi, halafu utakuja kwa nguvu sana. Ndio dalili ya kimbunga inavyokuja, mpaka ikija ikichanganya hapo sasa, ole wako kama chombo kibovu, mtakwenda na maji wote, kwa sababu bila shaka mwalimu, tunasikia siku nyingine majahazi yanazama. Jahazi lina ukubwa kiasi gani? Inapakia semi za vitu ndani kibao, lakini linaweza kwenda kwa dakika 5 lote likavunjika vunjika na likadidimia chini vile vile. Ndio inavyokuwa kimbunga vile. Nimeshashuhudia mara mbili kwa miaka ni mbali kidogo, kwenye 61 huko, ni sehemu ambazo kwamba sehemu ni siku ndio Nyerere anapandisha bendera ya uhuru bwana. Siku aliposikia kuna kimbunga, mwenzangu akang'ania tuende pale, nikamwambia stop hapo, kaishiria pale pembeni. Pia tulifanya kusaidiwa na watu kupandisha chombo juu. Ndio siku nilipokoma kwamba nikisikia neno kama hilo mimi siendi baharini. Sasa na mara hiyo na mara ya pili ndio hiyo tuliopelekwa mpaka tukafika miji ambayo kwamba hatukutegemea tena, ni bahati hiyo. Lakini kimbunga kinapokuchukua ni moja kwa moja mkondoni, huipati Kenya wala Somalia, unatolewa nje kwa nje tu, unakutana kila vituko huko mpaka wewe utakufa tu.